Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amekumbana na hali ya aibu baada ya video chafu za watu wazima kusambazwa kwenye ukurasa wake rasmi wa Facebook leo. Uchunguzi wa moja kwa moja na Nairobi News ulionyesha kuwa klipu kadhaa zinazoonyesha picha chafu za watu wazima zilikuwa zikitokea kwenye stori zake za Facebook. Facebook inaruhusu watumiaji wake kushiriki video fupi za uzoefu wao au ujumbe na wafuasi wao. Jukwaa la mitandao ya kijamii linalomilikiwa na X, hata hivyo, haliruhusu filamu chafu za watu wazima. Watumiaji wanaoshiriki maudhui kama haya kwa kawaida huonywa au hata kuondolewa kwenye jukwaa. Bwana Nyoro alitangaza mapema kwamba ukurasa wake wa Facebook ulikuwa umedukuliwa, yani hacked. Alisema nikinukuu, "Ukurasa wangu wa Facebook ulidukuliwa, yani hacked jana. Tunajaribu kutatua tatizo hilo." Mtaalamu wa mikakati wa kidijitali Dennis Itumbi pia alishiriki mawazo yale yale na akatangaza kwamba mipango ilikuwa inaendelea kurejesha ukurasa huo kwa mmiliki wake halali. Mbunge wa Embakasi Babu Owino, rafiki wa karibu wa Ndindi Nyoro, pia alisema kwamba wadukuzi wamemtaka atume pesa. Ndindi Nyoro anafahamika kuwa rafiki wa karibu na mtu msiri wa Rais William Ruto. Mbunge huyo mchanga siku za nyuma aliwahi kupiga picha akiwa na mkuu wa nchi katika matukio yakiwemo tukio fulani wakati rais alipokuwa akimtembeza. Pia anasifika kwa hadhi yake ya kutatanisha, ikiwa ni pamoja na ukosoaji wa mara kwa mara wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta.